True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Habari yako?
Mzuri sana.
Kuna yule alikuja amevaa kofia akaniambia yake ilikuwa tu ni ya swag. Sasa tena wewe nakuona na kofia, sijui kama hii ni ya dini ama ni ya swag.
Hii ilikuwa ya dini, ni ya Mkorino. Nilishikwa nilikuwa Mkorino. Gereza itabui hiyo, makosa ni makosa. Sasa ukifanya makosa, sasa unaambiwa ile ya kusugusa hivi, hiyo uweke chini. Hata ni vile tu alifuga macho tu, hii ningekuwa nimetoa.
Wakakuhurumia.
Wakanihurumia.
Akasema huyu na imani yake.
Wacha tumpee ikakofia akae naye.
Asante. Msikilizaji, ni ndugu yangu ambaye amefika na kofia lake. Tuko katika gereza la wanaume hapa Kitengela. Of course ni makala ya True Story. Nikukaribishe rasmi, mie ni Melody Sinzore. Na wewe dadi waitwa nani?
Mimi naitwa Peter Mwaura.
Peter Mwaura.
Ndio.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni huko Nakuru, mahali kunaitwa Albagon, kijiji ni Sogoso. Huko ndio nimetulia na yani huko ndio nilisikiwa.
Oh, huko ndio ulishikiwa?
Huko ndio nilisikiwa. Kitendo ilikuwa ya huko.
Na kabla ya kitendo ulikuwa unafanya nini na maisha yako?
Kabla ya kitendo nilikuwa na uda maredio, nilikuwa na chomelea makalai, magambu, yani nilikuwa nafanya kazi mingi mpaka ya ukulima.
Kwani gambuti sio za chomelewa?
Gambuti inakuwa inachomelewa, ikilaluka inachomelewa.
Hii gambuti ya kwenda shambani hii? Ikiraruka yachomelewa? Haya.
Na inarudi upya.
Gambut. Ya Rabbi.
Ikuwe na kiraka ile ya gambut yenyewe, ukuwe na moto na kisu, unachomelea mzuri sana.
Mimi sijawahi kujua.
Mpaka sufuria unaweka kiraka, ndio nilikuwa nafanya.
Kwa hiyo kijijini walikuwa wanakujua kwa hilo. Mtu wakati sufuria zake zimetoboka, gambut zimeraruka,
Gambut zimeraruka nachomelea.
Wanangoja siku yenye utapita. Pita wa magambut.
Sana sana walikuwa wananiita chomelea.
Chomelea.
Mkorino ule mchomelea.
Mokorino chomelea.
Ndio.
Ambaye pia ni macho nne.
Ambaye ni macho nne.
Miwani pia ulikuwa unazivaa.
Hii nimepewa hapa tu. Macho iliharibikia gerezani. Hii jela tu ndio nimepata hii miwani. Yaani ni hii mwangaza tu inaleta shida. Juu tunalalaga tukuwa na sitima ikuwa on, ikuwa imewaka. Sasa hiyo sitima ni kama ilimaliza nguvu ya macho.
Gereza basi ni kuzuri.
Gereza ni kuzuri.
Si unaona wanakujali mpaka wanakutafutia miwani?
Kabisa.
Asante. Mokorino chomelea, umechomelea kwa miaka ngapi?
Nimechomelea kwa miaka sikosi miaka 8.
Watoto na mke?
Nilikuwa mtoto mdogo. Yaani hata kusoma sikuwa nimesoma. Akili ilikuwa inaniambia kuchomelea sababu babangu alikuwa anachomelea. Sasa nilikuwa naangalia babangu vile anafanya. Kuuda radio niliuda na radio yangu. Nilijifunza kuuda na radio yangu. Ile babangu alininunulia akaniambia sababu wewe unapenda radio, sika hii. Ikakuja ikaharibika, ikatoka kama hapo juu ikaanguka chini. Nikipeleka kwa fundi nikaangalia nikaona vile anafanya, nikaona ametoa waya ameweka hapa. Waya kutoa ile moto kwa radio ipeleke kwa mawe. Ananitisha shilingi 200. Nikaangalia nikaona okay, hiyo pesa nitakupea lakini sitawahi kukupea ingine yangu. Ikiharibika tena nitang'ang'ana mpaka ikuwe sawa.
Iwe sawa.
Iwe sawa. Nikakuja nikaoa, nikakuwa na bibi sasa. Tukakuja tukakuwa na mtoto. Kukuwa na mtoto sasa unajua tabia ya mtoto tu vile anafanya, anakuja anasika radio anaagusa. Nikuwa kazini tu. Kukuja radio kufungulia iogei. Radio kufungulia iogei. Maana nimenunua mpya nikafikiria labda maji ndio imeisha. Kaenda kwa duka nikaitisa maji nikaeka. Iogei. Ai, nikafungua ndani nione vile iko. Kakuta mawe imekatika mingi sana. Nikashindwa sasa hii. Na sijaiuda ingine. Kaanza tu kuchomelea tu pole pole. Naweka hapa sasa nikachukua ile ya mawe. Sasa natafuta mahali itaogelea. Kasikanisa baka ya speaker. Radio ikaenda ikaogea. Nikaona kumbe nikawa kazi kidogo hivi. Nikakuja nikakuwa fundi kabisa wa radio. Radio yote ikiharibika wananiletea. Hapo kwa mlango nikaandika hapo kibao fundi wa radio. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Kazi ya yote ya kwanza hiyo ndio nilikuwa nimefanya. Nikaachana na ukulima kwanza, sasa nikaanza kutengeneza maredio.
True Story.
Nikaanza kutengeneza hii mavuli, kutengeneza na iko na pesa bado.
Sasa ni fundi wa redio na mwavuli.
Nikajua hapo iko sawa. Nikakuja nikajifunza kutengeneza, yani kuweka kiraka masufuria. Pole pole tu nikakuja nikajua.
Sasa wewe ni fundi wa redio, fundi wa mwavuli, na masufuria.
mavuli Na masufuria.
We.
Sasa gambuti yangu ikitoboka naenda kwa babangu namwambia, "Hey baba, si unisaidie hii." Ananiwekea kiraka. Ananiambia, "Nataka ujue kuchomelea. Sitaki mimi nikizoeka ukose mtu wa kukusaidia ama ukose ile kazi itakusaidia. Hii kazi inakuwaga na pesa." Nikamwambia sawa. Ananiambia fanya hivi, fanya hivi. Nikachomelea.
Wow.
Yaani hiyo ndio ilikuwa masomo yangu na nikakuwa niko hivyo hivyo.
Fundi fundi all round. Sufuria, gumboots, radio, umbrellas, mokorino.
Sufuria, gambuti, redio yote. Nikatengeneza hiyo kijiji wakajua sasa tumepata food. 2011 tarehe 31 tukiruka mwaka ndio tuingie 2012. Nikakuja nikasikwa. Nikaambiwa umelala na mtoto wa wenyewe.
Ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Mtoto alikuwa ni wa miaka ngapi?
Miaka 8.
Wa miaka 8. Ulimpata wapi mpaka ukafanya hicho kitendo naye?
Alikuwa anakuja mpaka kwangu ananiambia ninunulie switi, ninunulie mkate. Mimi sababu ya ile roho ya mtoto namnunulia. Anaenda anaulizwa na mama yake, kwani umetoa wapi mkate? Nimenunuliwa na fulani. Mpaka mama yake anajua huyo mtoto anakujaga kwa.
Kwa.
Kwa hivyo akipotea mimi ndio nitauli.
Na ulikuwa unamfanyia chochote cha ziada?
Hakuna beleo, hakuna kitu nilikuwa namfanyia. Bajeti yangu lazima nipate ka kitu ya kukunywa, ya kuvuta fegi, ya kuvuta sigara, bagi. Nilikuwa natumia hiyo vitu.
Unatumia zote hizo?
Natumia zote.
Bangi, sigara, pombe.
Sigara, pombe.
Na Jumapili unaenda kanisani?
Jumapili naenda kanisani.
Mokorino. Okay.
Tukakaa, bibi naye akaenda nyumbani.
Bibi yako
Akaenda nyumbani akaniambia nataka kwenda kusaidia mamake kutoa mahindi kwa saba. Nikamwambia ni sawa. Nikampea fare sababu ni mbali tu kidogo, mahali ya kulipa shilingi 300. Nikamwambia wewe enda utakuja. Kumbe vile ameenda akienda na ameacha mtoto. Hajaniambia kama ataenda aolewe huko ama ataenda afanye nini. Na nilikuwa nimefungulia kazi ya kuuza mboga mpaka matunda. Ndio nikuja nisikwe hii mtoto amekuja. Nikafikiria sijui akili ilienda wapi. Nikaamua nilale na yeye. Nikalala na yeye. Hiyo kesi huwezi kubali. Nikaenda nikakataa hiyo kesi. Nikakaa rumande 012, 013, 14, 15. 16 mwezi wa 4 nikakuja nikafungwa tarehe 4. Nikakuja nikafungwa miaka 20. Nikaambiwa tumekupata na hatia na sasa tumekufunga miaka 20 gerezani. Sasa nashukuru Mungu sana sababu nimebakiza miaka 6. Nimebakiza miaka 6. 2030 ndio naenda nyumbani.
2030.
2030 mwezi wa pili, na nilikosea. Kwanza nataka kusema pole sana. Nimeomba msamaha kabisa. Nilikuwa nimenyenyekea. Nimeomba msamaha mpaka kwa Mungu, nimeomba msamaha. Wakati tuliambiwa unakuja, nikasema mpaka nitakuwa wa kwanza nikuja niwaambie poleni.
Asante.
Ningetaka sana kama ananisikia mahali yako, sababu najua saa hii ni mtu mzima. Mimi nataka kumwambia pole sana, mimi nilikosea na anisamehe kabisa. Nilikosea, anisamehe. Ni hivyo tu.
Asante. Peter Mwaura.
Ndio.
Asante kwa kukubali makosa na kugundua kwamba kweli ulikosea. Asante pia kwa kuja kuzungumza nami.
Amina.
Na kutakia kila laheri. Unasema 2030.
2030.
Mungu akushikilie.
Amina.
Hadi wakati huo, ama kama tutaonana tena, naomba nikutakie mchana mwema.
Amina.
Msikilizaji, namalizia makala ya True Story hapo na huyu ndugu yangu Peter Mwaura. Kisa chake umekisikia, umejifunza lipi? Ni makala ya True Story kutoka katika gereza hili la wanaume hapa Kitengela. Hadi wakati mwingine, mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.